Leo bwana, picha yetu inaanzia hapa katikona, tunamuona nani? Tunamuona huyu bidada anaenda kwa jina la Dela bwana. Naambia huyu bidada anapiga kazi kinoma noma, na leo alikuwa kwenye majukumu yake ya kila siku. Licha kuwa bidada anapiga kazi hivi, lakini huwezi amini kwamba kwenye nyumba wamekuwa wakimtesa kinoma noma, wamekuwa wakimdharau kwa maskini, kachwala, choka mbaya, kwa wamekuwa wakimtesa hadi sio poa bwana. Wakati huo moja kwa moja kama amekuja nani? Amekuja huyu bidada anaenda kwa jina la Amanda bwana. Unaambia huyu bidada na madharau kinoma noma. Kwa moja kwa moja kama asili hapa na kama mwambia bidada Dela kuwa akimaliza kufanya usafi hapa moja kwa moja aenda kufanya, aenda kamfulie nguo zake bwana. Na baada hapo ni kwamba bidada kana kagua kagua pale kama bidada mfanyeje amesafisha vizuri pale. Unamwambia bidada na matambo, na baada hapo akawa ameondoka zake. Na huyu bidada Dela hii hali alikuwa tayari ameshaizoea bwana, maana anajua kabisa hao watu kwenye hii nyumba hawampendi hata kidogo bwana. Tunakuja upande wa pili tunamuona nani? Tunamuona huyu mwanamama bwana. Huyu mwanamama ndio bosi mwenyewe. Tunamuona Amanda kama ameweza kuwasili kwa nani? Kwa huyu mwanamama bwana. Mwanamama ilibidi amuulize Amanda, nini mbona umenuna hivi? Lakini Amanda alikuwa anadai kuwa yeye hampendi hata kidogo nani? Hampendi bidada Dela bwana. Sasa mwanamama akasema, wewe ina maana unaona unashindana na Dela? Akamwambia sema mama, mimi Dela simpendi. Na hisi ipo siku atakuja niibie mume wangu ambaye ni GK. Lakini mwanamama akamwambia usiwe na wasiwasi bwana. Unajua wewe ni mrembo afu tena una pesa. Yule ni maskini kachwala yule. Hawezi akakufanya chochote. Akasema mama namuona kabisa. Hivi wewe umuoni GK kuwa anamwangalia angalia tu muda wote? Akamwambia mwanangu, hebu achana hayo mambo bwana. Akasema mama sio niachane bwana. Mimi namuona kabisa yule binti kuwa tayari anampendwa na nani? Amependwa na yule mtoto wako GK bwana. Mimi sijapenda hata kidogo. Mimi nataka GK aoe kwangu tu. Kwa nini apendwe na yule maskini yule kachwala? Choka mbaya yule. Mimi sitaki hata kidogo mama bwana. Lakini mwanamama akasema usiwe na wasiwasi. Hilo ni wenge lako tu kwa sababu unampenda nani? Unampenda GK. Lakini yule mwanamke maisha yake yote hawezi akaa na mwanangu hata siku moja bwana. Yule ni mtoto maskini na mimi mwanangu ni mtoto wa kitajiri bwana. Kwa hiyo mtoto wa kitajiri inabidi aoe mtoto wa kitajiri. Wewe ni nani? Ni wewe. Unajua babako ana pesa sana. Lakini bidada Amanda alikuwa bado ana wasiwasi kuwa ipo siku atakuja mpoteze nani? Atakuja mpoteze huyu mshikaji GK bwana. Basi bwana, baada ya muda tunamuona hapa mshikaji mwenyewe anaenda kwa jina la GK. Na huyu ndio mtoto wa yule mwanamama bwana. Na leo hii alikuwa na nani? Alikuwa na huyu hapa bidada Amanda bwana. Kana anapiga zao story hapa na kana msifia bidada kuwa amependeza kinoma noma. Hapa Amanda ndiye anafurahi kinoma noma kusifiwa na nani? Kusifiwa na huyu mshikaji bwana. Sasa wakati wenyewe anaendelea kupiga piga story hapa, moja kwa moja ni kwamba geti likali linaweza kufanya likali linaweza kugongwa na mlinzi moja kwa moja kama ametoka kwenda kufanya kwenda kufungua mlango bwana. Sasa uweze amini alikuwa ni nani? Alikuwa ni huyu bidada Dela bwana, kama ameweza kutimba hapa. Lakini uweze amini kwamba Dela alivyoingia mshikaji moja kwa moja kana muangalia Dela bwana. Sasa na hichi kitendo bidada kilikuwa kinamkasirisha kinoma noma. Huku upande wa pili tunamuona mlinzi akawa anapiga swaga kwa nani? Kwa bidada Dela bwana. Huyu mlinzi anaenda kwa jina la Ogu, lakini uweze amini kwamba huyu mlinzi anampenda kinoma noma bidada nani? Bidada Dela bwana. Na siku zote amekuwa akimshawishi bidada Dela aweze kumkubalia ili aweze kumuoa, lakini bidada hayuko tayari kuweza kuwa nani na huyu mlinzi bwana. Sasa lakini mshikaji ndio hivyo, ni kwamba alikuwa na kazi yake na alikuwa anahitaji bidada aweze kufanya aweze kumkubali. Huku mshikaji ndiye anatoa macho kinoma noma, na uweze amini kwamba alikuwa anajisikia vibaya. Kwa sababu gani? Yeye anampenda Dela kinoma noma, lakini ndio hivyo, ni kwamba mamake hataki mshikaji aweze kufanya aweze kuwa na ukaribu na Dela. Bidada kana anashangaa huyu mwamba vipi? Huku upande wa pili bidada Dela anaendelea kumkataa mshikaji bwana. Sasa alimtolea mbali hadi sio poa bwana, akamwambia hivi unikome na ukiendelea hivi nitamwambia boss. Na baada hapo moja kwa moja kwa bidada akamondoka zake bwana. Mshikaji huko alishindwa kuvumilia bwana, ibidi afanyeje? Aweze kumwacha bidada Amanda hapa, na moja kwa moja akamfanya kama ameenda kumzungukia Dela bwana. Sasa uweze amini kwa bidada alijisikia vibaya kinoma noma, maana ndio hivyo ni kwamba alikuwa ameachwa matenga hapa. Basi bwana, baada ya muda uweze amini tunamuona mshikaji akawa ameweza kutulia zake hapa, na wakati huo tunamuona bidada kama ameweza kutimba hapa. Ni mshikaji alikuwa tayari amemuita nani? Amemuita bidada, na pale kama amempatia shati akamwambia hilo shati nataka liweze kufuliwa bwana. Bidada akashangaa shati limechafuka sehemu gani? Ile kuangalia uweze amini kwamba bidada alikutana na bonge la doa. Akasema mbona hii t-shirt kama imepakwa rangi? Akasema ndio hivyo bwana, ndio maana nimekupatia ili uende ukaifue utoe hizo rangi. Na ilikuwa ni zuga tu ya mshikaji ili aweze kufanya aweze kuongea na bidada bwana. Na kana mwambia bidada kuwa akiweza kutoa hilo doa basi moja kwa moja atampa nini? Atampa kiasi cha fedha. Basi moja kwa moja kwa bidada akamwambia bosi usijali. Ni kwamba kwenye hii nyumba huyu mshikaji peke yake ndiye anayempenda nani? Anayempenda bidada Dela na kumjali. Basi mshikaji ilibidi aweze kuuliza vipi Dela, ulikuwa unaongea nini na yule mlinzi pale? Nilikuwa nawaona. Bidada akasema bosi, na wewe ulikuwa umetuona? Ni mlinzi alikuwa anadai kuwa ananitaka, anataka nioe. Akasema nini? Anataka kuoa yule mpuza? Akasema ndio, anataka mimi nimkubalie ili aweze kunioa. Akasema wewe usijaribu bwana, yule kachwala atakupeleka wapi mlinzi yule wa getini yule? Ukiolewa naye yule utaenda kuwa na maisha magumu, achana naye kabisa. Ni kwamba mshikaji alikuwa anajipalilia upande wake bwana, maana alikuwa anajua bidada akimkubalia yule mlinzi moja kwa moja yeye ni kwamba ameisha bwana. Wakati anaendelea kupiga story pale moja kwa moja akawa ameweza kutimba nani? Ametimba mwanamama. Unaambia mwanamama anamchukia kinoma noma huyu bidada. Akamwambia hebu toka hapa wewe maskini mkubwa wewe kachwala wewe. Uweze amini bwana kwamba mwanamama alivyomshika bidada akawa anajifuta ukutani na akawa anadai kuwa bidada mfaji amemchafua bwana. Moja kwa moja kwa mwanamama kauliza wewe unaongea nini na huyu maskini kachwala huyu? Basi mshikaji jike akamwambia mama, tulikuwa tunaongelea kuhusu mlinzi bwana, tulikuwa tunapiga story kuhusu mlinzi. Sasa mnapiga story kuhusu mlinzi? Akasema ndio, tulikuwa tunapiga story kuhusu mlinzi bwana yule wa getini. Akamwambia mwanangu, nishaukatalia kuwa ukae mbali na hawa maskini. Hawa maskini watakuambukiza umaskini hawa. Hawa makachwala hawa sio ukaa nao karibu bwana. Hawa wanagundu hawa. Kila siku huaga nakwambia usikii mwanangu. Hivi una shida gani wewe? Ana nini cha ajabu mwanamke hadi unamwacha mpenzi wako Amanda? Sio vizuri mwanangu, inabidi uweze kumpa muda mpenzi wako muweze kuenjoy. Sio unakaa Na ukachwala mnapiga piga story, wakati hizi story inabidi upige na nani? Upige na Amanda bwana. Mimi sipendi hata kidogo mwanangu. Na baada hapo akamtimua nani? Akamtimua bidada aweze kusepa zake. Mshikaji naye ilibidi ainuke asepe zake bwana, na kama ameondoka wote amemwacha bidada ametulia zake pale bwana. Sasa ni kwa bidada ya manyanyaso kila siku amekuwa anateswa na huyu mwanamama hadi sio poa bwana. Licha ya kuwa anafanya kila kitu ndani, lakini bado wanamnyanyasa hadi sio poa bwana. Basi bwana mshikaji ilibidi afanyeje? Haja zake huku kwa mtoto wa kike, yani waendelee kuenjoy hadi sio poa bwana. Lakini uweze amini kwamba mshikaji yeye ampendi huyu bidada hata kidogo, ni mamake tu anamlazimisha aweze kufanya aweze kuwa na mahusiano na huyu bidada, lakini mshikaji ampendi hata kidogo bwana. Wakati mmoja kwa moja tunamuona bidada hapa kama ameweza kuasili. Uweze amini kwamba bidada aliweza kufua nguo ile ya mshikaji na moja kwa moja kama amemletea mshikaji. Yake akashangaa, mbona bidada amefanya haraka haraka sana kuweza kufua ile shati na moja kwa moja mfaiji ameweza kutoa lile doa lenye lilikuwepo bwana. Sasa mshikaji akamuuliza, wewe umetoa lile doa? Akasema ndio, lile doa nimetoa kwa hapo ilipo iko safi. Sasa kwa mshikaji alishangaa kinoma noma, akasema wow jamani, Dela wewe ni hatari bwana, yaani umetoa kila kitu? Akamwambia ndio nimetoa boss, usiwe na wasiwasi bwana, ni kwamba tu nichanganya tu sabuni kadhaa nikaa nimeloweka pale, mwisho wa siku nilivyokuja kufua ni kwamba ile rangi moja kwa moja kama mfanyeje imeweza kutoka na nikaa nimekunyoshea vizuri na nimeweka kwenye plastiki hiyo bwana. Sasa ni kwamba mshikaji alishangaa kinoma noma, ni kwamba bidada yuko chapu kinoma noma. Na baada hapo ni kwamba bidada Bella akamfanya kama ameondoka zake, lakini moja kwa moja alimwacha mshikaji akamwambia uweze amini Amanda, hii t-shirt ilikuwa na bonge la doa. Ni kwamba huyu Dela mikono yake ni ya ajabu sana na stahili tuzo huyo. Sasa ni kwamba bidada huko ndiye alikuwa anakasirika Amanda anaposikia kuwa mshikaji anamsifia Dela hadi sio poa bwana. Lakini ndio hivyo, ni kwamba mshikaji anampenda nani? Anampenda bidada Dela bwana. Basi bwana, baada ya muda tunamuona mshikaji hapa akiwa na mamake, na mamake alikuwa anamwashia moto kinoma noma. Mshikaji alikuwa anadai kuwa asifanye asirudie tena kwenda kumsifia nani? Kumsifia bidada Dela mbele ya nani? Mbele ya Amanda. Kwa sababu gani? Amanda anakuwa anaumia. Na kingine bwana, mwanamama alikuwa anaendelea kumsisitiza kuwa aweze kufanyaje? Aweze kukaa mbali na bidada Dela bwana, kwa sababu bidada Dela ni maskini. Lakini hichi kitendo mshikaji alikuwa hajapenda hata kidogo. Akamwambia kwa nini mama? Akasema kwa nini? Ina maana wewe hujui kabisa kuwa Dela ni maskini. Muda wote wewe na Dela, muda wote wewe na Dela. Mimi sipendi hata kidogo bwana mwanangu, naomba upate kunielewa. Kaa mbali na Dela. Wewe unachotakiwa sasa ukizingatie ni huyu hapo mpenzi wako. Huyo Amanda kwao ana pesa. Hivyo unataka ukose bahati kama hii? Ni watu wengi wanaitamani hii bahati yenyewe unaipoteza. Lakini mshikaji akasema bahati gani mama? Bahati gani? Kwa nini unanilazimisha mimi niweze kumpenda mtu mwenye simpendi? Akamwambia sasa kwa taarifa yako bwana, lazima utamuoa Amanda. Utake usitake lazima umuoe Amanda. Mimi ndio mamako na mimi ndio mwenye maamuzi. Wewe umuoe nani, umwache nani? Na ninakuonya tena, sitaki ukae karibu na Dela. Sitaki ukae karibu na Dela. Ondoka zako hapa. Aisee, uweze amini kwamba mwanamama alimtimua mshikaji pale na kama amemuonya kuwa aweze kukaa mbali na nani? Na Dela bwana. Aisee, noma sana. Basi bwana, tunaona kitime fulani hivi tunamuona bidada hapa kana anaendelea kufanya zake usafi. Wakati tunamuona nani? Tunamuona hapa bidada Amanda akawa ameweza kutimba bwana. Akamwambia hivi wewe una nini wewe? Nini kinachomvutia mume wangu hadi anakuwazawaza wewe mpuzi? Akamwambia jamani madam, mbona mimi sikuelewi? Akamwambia mpuzi ni nani madam wako? Na kuonye kudadeki zako wewe. Sitaki ukae karibu na mume wangu. Yule ni mume wangu tu, sio mume wako wewe. Mimi ndio inabidi niwe karibu naye, sio unakuwa karibu naye muda wote anakuwaza wewe. Na kwa naye mimi anakuwa anakuwazawaza wewe. Hebu toka zako hapa. Mpuzi ni wewe. Na baada hapo uweze amini kwa bidada akawa amekaa zake pale bwana. Basi moja kwa moja kwa bidada ibidi aendelee na usafi. Wakati moja kwa moja kama ametimba nani? Ametimba JK bwana. Basi moja kwa moja kwa bidada akawa anamshikashika pale JK na kama amemuita bidada Dela akamwambia kuwa aenda kufanya aenda akamwandalie juisi ili aweze kufanya aweze kuenjoy yeye na nani na mpenzi wake. JK anafanya hivyo kwa ajili tu ya mama yake bwana. Kwa mama yake amekuwa akimlazimisha aweze kufanya aweze kuwa na mahusiano na bidada. Bidada anamshikashika JK, lakini JK hakuwa tayari kuweza kufanya kuweza kushikwa na bidada bwana. Basi bwana, baada ya muda tumuona Dela hapa kama amempatia mshikaji pale juisi, akawa ameenda kumpatia nani na bidada Amanda bwana. Akamwambia JK, naomba mpate kuniwashia TV niweze kucheki. Basi moja kwa moja kwa mshikaji kama ameinuka kwenda kufanya kwenda kuwasha TV, lakini huwezi amini kwa bidada alikuwa na lengo lake bwana. Akawa amechukua ile glasi ya juisi akaiachia chini makusudi. Mshikaji akashangaa nini kinachoendelea. Bidada akasema mpuzi kudariga anataka niue mimi jamani. Cheki alivyopasua glasi, nataka niumize mimi jamani. Huyu mwanamke sio mzuri huyu mwanamke. Bidada akasema jamani, lakini wewe ndio uliyechukua glasi afu kwa umeiachia. Akasema mpuzi nini wakati wewe ndio uliyoitupa glasi chini. Mshikaji akagundua moja kwa moja hizi ni figisu za nani, za bidada Amanda bwana. Nenda kachukue cha kufutia uje ufute hapa, maskini mkubwa wewe. Basi moja kwa moja kwa bidada ilibidi afanye aweze kuondoka zake, maana ndio hivyo ni kwamba bidada anamfanyia visa hadi sio poa bwana. Lakini mshikaji ilibidi amvute chemba aje naye huku chumbani aweze kuongea na nani, na Amanda. Akamwambia Amanda, hivi kwa nini unafanya hivyo? Bella amekukosea nini? Akasema hivi wewe una shida gani wewe? Yaani Dela anataka niumize bado unataka ukae upande wake. Mshikaji akasema hapana bwana, mimi najua kabisa wewe una visa. Kwa nini lakini unamfanyia hivyo binti wa watu, amekukosea nini? Anafanyia kila kitu humu ndani, kila kitu anawafanyia, lakini bado mnamnyanyasa, mnamtesa. Hebu kweni na huruma hata kidogo, kweni na utu. Utu wa nini? Ina maana unampenda yule Dela, si ndio? Unampenda Dela unaniacha mimi. Akasema sio hivyo bwana. Yule naye ni mtu kama ulivyo wewe, sio kwamba eti wewe kisu una pesa kwenu matajiri ndio wazalau vile maskini waone kama takataka. Akamwambia JK, nimeshajua wewe unampenda yule mpuzi, si ndio? Mshikaji akasema hapana bwana, mimi simpenda. Akasema unampenda yule mpuzi, sasa naenda kumwambia mama. Naenda kumwambia mama kwa wewe unampenda yule mpuzi. Akamfanya kama ameendelea na shughuli zake bwana. Bidada alikuwa amekasirika kinoma.
Kinoma noma, maana ndio hivyo ni kwamba mshikaji alimpinga bwana. Sasa huku upande wa pili tunamuona nani? Tunamuona bidada bwana. Uweze amini kwamba bidada leo hii ilimuuma kinoma noma na alikuwa analia hadi sio poa bwana. Maana ni kweli ananyanyasa. Yaani kwa kipindi kirefu hii nyumba wamekuwa wanamnyanyasa kinoma noma. Wanamtumikisha kila kitu chenye wanataka wenyewe na bidada amekuwa akifanya hivyo wanavyotaka wenyewe, lakini uweze amini bado wanafanyaje? Wanamnyanyasa kinoma noma, kisa bidada ni yatima, hana pesa, ni maskini, choka mbaya. Wanatumia hiyo njia kuweza kufanya kuweza kumnyanyasa bidada bwana. Na baada ya muda uweze amini kwamba mshikaji ilibidi afanyeje? Aweze kutoka na bidada aweze kuongea pembeni bwana. Sasa unaambia mshikaji anampenda kinoma noma bidada bwana. Ni vile tu mama yake anamforce aweze kufanya aweze kuwa na mahusiano na yule bidada Amanda bwana. Kisa babake Amanda ana pesa kinoma noma. Unaambia mama ni mzee wa faida bwana. Kwa anachotaka ni kwamba mtoto wake aoe sehemu yenye pesa bwana. Wakati mtoto wake moyo wake moja kwa moja upo kwa nani? Upo kwa bidada Dela bwana. Sasa uweze amini kwamba mshikaji ilibidi moja kwa moja afanye aanze kumtuliza pale bidada, maana bidada alikuwa na hasira kinoma noma. Yaani maana kadri anavyokuwa na karibu na mshikaji ni kwamba maisha yake yanakuwa ni mabaya. Unajua kadri unavyokuwa karibu na mimi ni kwamba maisha yangu mimi yanakuwa hatarini sana. Mamako mimi hapendi kabisa niwe karibu na wewe. Kwani lakini unaendelea kunifuatilia hivyo unaniletea matatizo JK. Aisee uweze amini kwamba bidada akawa anamwangalia vile mshikaji pale. Sasa ni kwamba mshikaji hapa ndiye anajikuta anachanganyikiwa kinoma noma jinsi bidada alivyo mrembo hadi sio poa bwana. Huku upande wa pili tunamuona huyu bidada kisebengo, unaambia huyu bidada na mashaka hapo alipo hadi sio poa bwana. Anawaza kitu gani kinachoendelea kati ya JK pamoja na nani? Na bidada Bella bwana. Sasa basi bwana, baada ya muda tunamuona mshikaji akawa amekaa na nani? Na bidada hapa. Sasa mshikaji akawa anataka aondoke, bidada akamfanya kama amemzuia mshikaji asiweze kuondoka hapa bwana. Na wakati moja kwa moja kama amemuita nani? Amemuita bidada Dela bwana. Sasa basi moja kwa moja ni kwa bidada Dela akawa ameweza kuwasili hapa, akamwambia naam boss, unataka nikuletee nini? Aisee uweza mimi bidada akasema mpumbavu nini? Nishakwambieje? Mimi sio boss wako bwana. Mimi sio boss wako tena, na usiniite boss kudadeki zako wewe. Nakuchezesha kichapo wewe. Mshikaji akamwambia Amanda, akamwambia na hebu tulia kudadeki zako. Leo mimi nataka nimchambe huyu kalungu yeye huyu kudadeki zake huyu. Hivi wazazi wao kipindi cha ujana wao walikuwa na enjoy tu, wanafurahia maisha baada ya kupambana ili baadaye wewe uje kuwa na maisha mazuri. Wazazi wako walikuwa ni wapuuzi tu kudadeki zao. Aisee uweze amini kwa bidada kana watukana wazazi wa nani? Wa bidada hapa. Aisee bidada Dela alimpa kibao pale. Mshikaji ilibidi ainuke kwenda kuachanisha. Na bidada Dela akamwambia mpuuzi kudadeki zako wewe. Nitanie mimi nitukane vyote unavyotaka lakini usiwatukane wazazi wangu. Sitaki wagusa wazazi wangu. Akasema mpuuzi unataka usemeje? Nataka mpige kibao. Mshikaji moja kwa moja kadaka pale. Akasema wewe Amanda nini unachokifanya? Akasema unanizuia. Unanizuia mimi nisimpige huyu mpuzi. Yaani unanizuia mimi, na maana kweli unampenda huyu mpuzi, si ndio? Wewe kachwala wewe maskini kudadeki zako wewe. Ndakuchezea kichapo. Akasema lakini wewe ndio mkorofi. Wewe ndio mkorofi Amanda. Kwa nini watukane wazazi wa Dela wakati hapa hawapo? Sio vizuri unavyofanya bwana. Yaani mwanamke si unakuwa na matatizo gani? Yaani kila muda tu makelele makelele. Mimi sipendi hizo tabia zako. Sasa jamani, yaani unanifokea mimi kisa umpuzi ukachwala au maskini maskini. Mshika akamwambia hebu tulia huko. Wakati moja kwa moja katimba mama akasema nini kinachoendelea hapa? Amenipiga kibao huyu mpuzi. Aisee mwanamume alikasirika kinoma noma akasema nini? Na uweze amini kwa bidada alipewa bonge la adhabu, yani aliambiwa asukume gari yani. Sasa kuanzia asubuhi mpaka jioni bidada asukume nini? Asukume gari hilo. Sasa ni kwa bidada alikuwa amechoka kinoma noma. Afu wenyewe ametulia zao sehemu wanapata vinywaji. Mshikaji ilibidi atoke jamani. Nini kinachoendelea? Kwa mmenifungia mimi mle ndani ili mradi mje mpe adhabu huyu mtoto wa kike, si ndio mama? Aisee uweze amini kwa bidada hapo alipo anatetemeka kinoma noma yani. Wamwambia asukume hilo gari. Mshikaji akamwambia hebu achana hayo mambo bwana. Sasa ilibidi moja kwa moja bidada aweze kutoka pale, maana mshikaji alikuja kumzuia bwana. Sasa na baada hapo uweze amini kwa mwanamume kama ametoka zake pale. Sasa bidada nguvu zilikuwa zimemwishia kinoma noma mpaka kama amedondoka zake chini. Mshikaji moja kwa moja ilibidi afanyeje? Kwamba alimleta ndani na kama mfanye na kama amemtuliza bidada aweze kupumzika, maana bidada alikuwa amechoka kinoma noma yani. Na wakati mmoja kwa moja kwa bidada ndiye akawa anazinduka zake hapa bwana. Sasa ila anazinduka anashangaa namuona JK, endelea kupumzika hapa, ngoja nikakuandalie chochote kitu. Huku upande pia tunamuona Ogua anasikiliza kudadeki, anafanya nini? Anafanya nini huyu na demu wangu kudadeki zake huyu mpuzi huyu. Sasa ni kwamba alikuwa anaumia kinoma noma. Wakati mmoja kwa moja tunamuona mshikaji kama amefungua pale, akamwambia vipi wewe? Akasema bosi, samani bosi, vipi mgonjwa anaendeleaje bosi? Lakini moja kwa moja ni kwamba mshikaji kama ameondoka zake, akamwambia mpuzi ni kudadeki yako, unataka uniibie demu wangu wewe. Mpuzi ona kule kwa kichwa kake. Na baada hapo uweze amini kwamba mshikaji siku hadi siku akawa anafanya akawa anamchukulia uangalifu bidada bwana, maana bidada ndio hivyo ni kwamba nguvu zilikuwa zimeisha kinoma noma, ni kwamba mwili mzima ulikuwa unauma, ni kusimama kuanzia asubuhi hadi jioni sio mchezo bwana. Na uweze amini kwamba bidada kalikuwa akifika chumbani kanacheka tu, maana mshikaji anafanya anakakea hadi sio poa bwana. Na kenye mdogo mdogo kajikuta kanampenda nani? Kanampenda mshikaji. Nini jamani kinaendelea kwenye akili yangu? Lakini ndio hivyo ni kwamba tayari ameshampenda nani? Ameshampenda mshikaji bwana. Na uweze amini kwamba siku hadi siku ukaribu wa mshikaji pamoja na bidada ukaendelea kuwa mkubwa bwana. Si ni kwamba bidada alikuwa anamwagilia mwagilia hapa maua na mshikaji alikuwa anamcheki kwa mbali, alikuwa ana enjoy kinoma noma. Ni kwamba bidada naye alikuwa ana enjoy pia kumuona nani? Kumuona mshikaji bwana. Na uweze amini kwamba siku ya leo moja kwa moja ni kwamba mshikaji aliletewa nini? Aliletewa maji hapa na bidada bwana. Lakini uweze amini kwamba mshikaji siku ya leo hii alikuwa anamtazama bidada tofauti bwana, kama amechukua zake yale maji akawa ameweka pembeni. Mshikaji akamfanya akawa ameweza kusimama bwana. Ni kwamba mshikaji moja kwa moja siku ya leo alikuwa na jambo lake. Bidada akamwambia jamani usifanye hivyo JK, unataka kufanya nini? Lakini mshikaji akasema kikweli mimi nakupenda. Nakupenda sana jamani. Sasa bidada akamwambia jamani unanipenda kivipi? Mimi na wewe haitakiwi tuwe Pamoja na hatuwezi tukawa pamoja hata siku moja. Kwa sababu gani? Mamako mimi ananichukia, ananidai mimi maskini. Mshikaji akasema lakini mimi nakupenda, mimi nakupenda jamani. Sasa kama msemeje, akasema mimi nakupenda. Na uwezi amini kwamba mshikaji moja kwa moja akaanza kupata juisi ya miwa kwa bidada bwana. Sasa bidada alitulia kama maji ya mtungini yani. I say unaambia ni hatari hatari bwana. Mshikaji akawa amempatia pale juisi ya miwa bidada, ndio akili narudi jamani. JK no mpate kuniacha jamani, mamako si akanikuta hapa akanichezesha kichapo. Na baada hapo moja kwa moja kwa bidada kama mfanya kama ameweza kuondoka zake, lakini ndio hivyo kwa mshikaji ameshakufa ameoza kwa nani? Kwa huyu bidada bwana. Say basi bwana, baada ya wiki mbili tunamuona mshikaji hapa kama ametulia zake na mamake akawa anapata vitu fulani hivyo. Wakati huo tunamuona bidada Dela kama ametoka zake pale, lakini huwezi amini kwamba mshikaji macho yote kodo akawa anamwangalia nani? Anamwangalia bidada Dela bwana. Na leo hii moja kwa moja ni kwa mwana mama akawa ameweza kutambua hichi kitu kinachoendelea hapa. Kana shangaa mtoto wake anamwangalia sana nani? Anamwangalia sana yule bidada Dela bwana. Mwana mama kana wasiwasi bwana, kuna kitu kinaendelea. Haiwezekani mtoto wake amemkazia macho vile kumwangalia nani? Kumwangalia Dela bwana. Si ni kwa mwana mama moyoni mwake akawa anawaza sawa, puuzi kudadiki zao, kuna kitu kinaendelea. Lazima nifanye uchunguzi nini kinachoendelea kati ya hawa watu wawili. Haiwezekani mwanangu anakuwa anamwangalia vile huyu mtoto wa kike kivipi kivipi yani. I say. Basi bwana, moja kwa moja tunamuona bidada hapa kana anaendelea na shughuli zake kama kawaida. Mshikaji kama amekuja pale akamtekenya. Bidada alishtua kinoma noma bwana. Kumwangalia sasa jike, hivi kwa nini unafanya hivi jamani? Usi unafanya hivi unataka mamako atukute hapa? Akasema usiwe na wasiwasi bwana, mama hayupo. Wakati unamuona nani? Tunamuona mwanamama bwana kama mfanya kana anawachungulia pale. Sasa ni kwa mwanamama alidai kuwa anatoka, lakini kikweli kwa mwanamama hakuweza kutoka bwana. Alifanya vile ili mradi aweze kufanya aweze kumchunguza mtoto wake nini kinaendelea kati yake pamoja na bidada Dela bwana. Mshikaji amejiachia na bidada anaendelea kuenjoy pale. Wasijue kwa mama anafanyaje? Anaangalia bwana. Sasa unaambia mwanamama alisikitika kinoma noma. Yaani hakuamini macho yake kuwa binti mwenye anamchukia siku zote kumbe ndiye anapendana na mtoto wake bwana. Sasa hichi kitendo mwanamama kilikuwa kimemkasirisha hadi sio poa bwana. Sasa na uweze amini kwamba kama kuja kuchumbani akampigia simu nani? Akampigia simu Amanda. Akamwambia Amanda, hebu njoo haraka haraka bwana tuweze kusaidiana hii kazi. Maana kazi saizi yenye ninao ni nzito hadi sio poa bwana. Na kuchelewa unakuta mume wako tayari amfanyaje? Ameshaweza kubebwa na huyu kalungu yeye bwana. Na baada ya muda uweze amini kwamba mwanamama alikuja kumwashia moto mshikaji, akamwambia mwanangu, nini kinachoendelea? Ina maana una mahusiano na huyu kalungu yeye? Mshikaji akasema hapana mama, yule sio kalungu yeye. Yule ni mwanamke ambaye nampenda mama. Mimi nampenda yule mwanamke. Akasema nini? Unasemaje wewe mtoto? Akasema mama, mimi nampenda. Unampenda nani? Unampenda yule maskini mfanyakazi yule wa ndani ndio unayempenda. Hivi mwanangu una shida gani wewe? Nimekuletea kabisa pisi iliyonyoka. Mtoto kwa matajiri, mtoto ni pisi kabisa, mtoto sura, mtoto ana shape, ana nyashi. Lakini hujamzingatia hata kidogo, unaenda kwa yule mpuzi mpuzi. Umelogwa wewe mwanangu. Lakini mshikaji akamwambia hapana mama, shida wewe una force vitu vyenye haviwezekani. Kikweli mama, mimi Amanda simpendi hata kidogo, hata chembe simpendi. Mimi mtu ninayempenda ni Dela. Dela mama, mimi nampenda kinoma noma na niko tayari kuishi naye. Mama akasema haiwezekani. Haiwezekani wewe mpuzi, kudadeki zako unanichukulia mimi zuzuzuzu, si ndio? Unanichukulia mimi wa kwenda, si ndio? Nitakuchezesha kichapo wewe kudadeki zako wewe. Na nakuahidi kuwa sitaruhusu nikuone unamuoa huyo kalungu yeye. Yaani wewe maisha yako yote sahau kuweza kumuoa nani? Kumuoa huyo kalungu yeye. Mshikaji akamwambia poa mama, hamna shida, tuone sasa. Na baada hapo nilikuwa mshikaji akamondoka zake. Mwanamke akashangaa, hey, wewe mtoto JK, nini unachokiongea wewe mtoto wewe? Hey, jamani wewe mtoto huyu amelogwa huyu mtoto jamani. Amelogwa sio siri jamani, atakuwa amelogwa. Yule binti atakuwa amemloga mtoto wangu. Sasa ngoja asubiri cha moto. Subiri dawa yake inachemka kudadeki zake huyu. Na uweze amini bidada Amanda aliweza kutimba, lakini uweze amini kwamba bidada ndio ilikuwa mwanzo wake wa mateso bwana. Kwa mwanamke akamwambia hebu twende tukakupe adhabu kule, maana kwa kosa hili uliweza kulifanya lazima upate adhabu bwana. Si kwa mshikaji alishindwa cha kufanya, atafanya nini sasa? Na uweze amini baada ya muda nilikuwa bidada aliweza kupewa adhabu nyingine ya kupiga magoti. Yaani apige magoti siku nzima. Mshikaji ametulia zake pale, sasa yuko na bidada. Bidada hajala chochote na mshikaji naye hakula chochote bwana. Alikaa pale pale pamoja na nani? Pamoja na bidada bwana. Sasa nilikuwa mshikaji anampenda kinoma noma bidada. Na uweze amini siku baada ya siku bidada alikuwa anateseka kinoma noma, na hichi kitendo mshikaji kilikuwa kinamkela hadi sio poa bwana. Kaona aondoke zake, hakuwa tayari kuweza kufanya kuweza kushuhudia bidada anavyoteseka bwana. Sasa cheki bidada anavyoteseka, maskini ya Mungu. Ni kwamba watu wana roho mbaya kinoma noma. Mwanamama anasema kandamiza vizuri miguu kudadeki, na ukimaliza hapo uende kufanyaje? Uende kanifanyie massage miguu yangu kudadeki zako. Aisee ni kwa bidada alikuwa anaishia kulia tu, alikuwa hamna namna. Baada ya muda tunamuona mwanamama hapa kama amekaa na nani? Amekaa hapa na bidada Amanda bwana. Sasa na hapa moja kwa moja kwa bidada kana mwambieje? Sasa unajua mama, tunajitahidi kwa kila namna tuweze kumtenganisha nani? JK pamoja na Dela, lakini huwezi amini kwamba JK mtoto wako ameshampenda nani? Ameshampenda Dela. Kwa hiyo nilichoona mama cha msingi hapa inabidi tuweze kufanyaje? Tuweze kumuua Dela. Tuweze kumuua Dela. Tukimuua Dela moja kwa moja ni kwamba mtoto wako hatamfikiria nani? Hatamfikiria tena Dela bwana. Kwa cha kufanya moja kwa moja tuweze kufanyaje? Tuweze kutafuta sumu, tunaweka kwenye kinywaji afu tunamuita Dela aje anywe kile kinywaji. Akifa moja Moja kwa moja shauri yake huko. Wewe kwani sisi tuna kesi gani? Hey, mwanamama akashangaa sasa wewe. Sasa ndio hivyo mama, hatuna namna, inabidi tufanye hivyo. Kwa sababu gani? Mimi mama nampenda JK na mimi siwezi nikaishi bila JK bwana. Yes, unajua tena wewe kuna vitu unategemea kutoka kwa babangu. Kwa hiyo moja kwa moja nikimwambia mimi babangu kuwa JK anipendi, moja kwa moja ni kwamba atasitisha kila kitu kwenye kampuni yako bwana. Sasa ni kwa mwanamama hapa alichoka kinoma noma. Akamwambia jamani, lakini hicho kitu kinawezekana kweli? Akamwambia mama, usiwe na wasiwasi, hilo swala niachie mimi. Mimi ndio master plan mama, wewe usiwe na wasiwasi bwana. Yule lazima tumchomoe, tumtoe kabisa. Ananikera sana bwana. Siwezi amini kwa mwanamama akamfanya kama ameweza kukubali pale, aweze kufanya aweze kumuua bidada nani, bidada Bella bwana. Sasa unaambia watu wana roho mbaya kinoma noma. Akasema hata hivyo inabidi tuweze kufanya tuweze kumkiri na tunapoteza ushahidi, hakuna mtu yoyote kujua kuwa tumemuua nani, tumemuua yule mpuuzi bwana. Na moja kwa moja ni kwamba plani yao ile ya kuweza kumwekea bidada sumu ikamfanya ikawa imeanza, kama amechukua pale glasi za nini za kinywaji akawa ametia pale sumu, na moja kwa moja ni kwamba bidada akafanya kama ameweza kuichimbia ile sumu kwenye nani bwana. Mwanamama akasema lete huku bwana, nataka hapo aione watu. Moja kwa moja ni kwamba bidada katikisa tikisa ile glasi ile, na uweze amini kwamba kama ameondoka bwana. Baada ya muda tunamuona mshikaji pale akawa ametulia zake bwana. Sasa bidada anakuja anashangaa, mbona tunamuona nani? Tunamuona JK hapa, nini kinachoendelea? Kuangalia glasi ile yenye walimwekea bidada ya sumu, sasa uweze amini kwamba mshikaji ile glasi alikuja aliipiga bwana. Ni kwamba mshikaji moja kwa moja ni kwamba ile sumu ilikuwa imemzuru. Sasa ni kwamba mwanamama pamoja na bidada alichanganyikiwa kinoma noma, ilibidi waweze kumbeba mshikaji waweze kumpeleka hospitalini, maana ndio hivyo ni kwamba mshikaji alikuwa na hali mbaya kinoma noma bwana. Sasa ni kwamba mwenyewe alimwekea bidada sumu, lakini ndio hivyo ni kwamba mshikaji alikuwa amekuja mfanyaje, ameweza kupata zake ile juice bwana, bila kujua kwa ile juice ina sumu bwana. Huku upande wa pili tunamuona nani? Tunamuona bidada bwana. Sasa uweze amini kwa bidada hapa roho yake ilikuwa inamuuma kinoma noma, alikuwa haelewi nini kinachoendelea. Mbona leo hii roho yangu inaniuma sana jamani. Kwa bidada hata kufanya kazi alikuwa anashindwa. Aisee, uweze amini kwa bidada moja kwa moja ni kwamba hisia zake zikawa zinamuonyesha kuwa kuna kitu kibaya kinachoendelea bwana. Aisee, ni kwa bidada alikuwa anashindwa hadi kufanya kazi, asijue kuwa JK ana hali mbaya kinoma noma bwana. Ni kwamba leo hii ilibidi ende aweze kufanya aweze kupoteza maisha, lakini ni vile tu JK ameweza kufanya ameweza kunywa ile sumu bwana. Baada ya kunywa nani? Kunywa bidada bwana. Bidada ilibidi afanyeje? Aweze kuondoka zake, maana ndio hivyo ni kwamba alikuwa na wasiwasi, alikuwa anashindwa hadi kufanya kazi bwana. Ibidi afanyeje? Aweze kusepa zake.